Uchaguzi kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huo na nasema haya naweza kaitaja jina la Kipilimba kwa sababu sheria ya usalama wa taifa inakataza mtu kutaja jina la mtumishi wa idara ya usalama wa taifa isipokuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, lakini naweza kutaja kwa sababu hatimaye Kipilimba baadaye ikaja kuthibitika hadharani kabisa kwamba ni mtumishi wa idara ya usalama wa taifa baada ya kuwa ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Kwa mimi nilipopewa taarifa na yule msiri mwaka huo wa 2015, wakati huo nilikuwa naibu katibu mkuu wa chama na sikuwa active sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kwa sababu ambazo zinajulikana. Lakini nilipokabidhiwa hii taarifa nikasema kwa uzito wa hii taarifa, nikawaeleza viongozi wenzangu kwanza kwamba jamani, nimeambiwa hii taarifa kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2015. Kwa nikawaambia viongozi wenzangu, nikamwambia alikuwa mgombea urais, nikamwambia alikuwa kaimu katibu mkuu, nikamwambia alikuwa mwenyekiti wa chama kwamba jamani, kwa hiyo hili tunahitaji tulipaze sauti kwa uzito mkubwa sana, kwa haraka sana. Kwa baada ya kuwa nimefanya mawasiliano na viongozi na kuwajulisha kuhusu hilo, nikapata clearance ya viongozi kwamba nilizungumze mimi kwa niaba ya wengine, kwa sababu mimi ndio ambaye nilipewa hizo taarifa, na tukaita mkutano na waandishi wa habari wakati ule wa kampeni za Ukawa na Chadema za mwaka 2015. Tulikuwa na ngome ya uchaguzi pale Mikocheni. Tukaita mkutano na waandishi wa habari, nikasema kwamba nimepewa taarifa, nikarudia taarifa hizi zinazosema, nikazungumza mbele ya vyombo vya habari, nikamtaja Kipilimba, safari yake ya BOT mpaka safari yake ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nikaeleza kwa kirefu kwa wanahabari. Mnaweza mkarejea ile press conference ambayo nilifanya wakati ule, mkakumbuka haya madai mazito ambayo niliyatoa wakati huo. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikajitokeza ikakanusha. Ilipokanusha, tukawasiliana na tume, tukawaambia namna pekee ya kuthibitisha uongo, kama mnadai haya madai ni ya uongo, basi tupewe access ya kutazama seva ya tume, ili tutazame vitu viwili katika seva ya tume. Moja, tutazame daftari la kudumu la wapiga kura, tuhakiki uhalali wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pili, tuweze kuhakiki uhalali na uhaki wa mifumo ya ujumlishaji matokeo iliyotengenezwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2015. Tume ikagoma kabisa, ikagoma kabisa wataalamu wetu wa IT kwenda, ikagoma viongozi kwenda. Kwa hiyo madai hayo yakabaki yalivyo hivyo wakati huo, na wengine wakaendelea kuyapazia sauti, lakini sauti haikuwa kubwa sana vya kutosha. Hatimaye tukaingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Nazungumza leo mwaka 2025, ikiwa kuna mmoja wa viongozi wa CCM, alikuwa viongozi wa CCM Humphrey Polepole, amezungumza hadharani madai ambayo tuliyasema mwaka 2015.